Deutsche Welle, afya yako.
Kati ya watu milioni 34 duniani ambao wanaishi na virusi vya ukimwi, asilimia 69 wanapatikana nchi za Afrika zilizo kusini mwa jangwa la Sahara, huku kukiwa na watu karibu milioni 23.8 wanaoishi na virusi vya ukimwi barani Afrika. Lakini licha ya vitendo vya ngono kuhusishwa na sehemu kubwa ya maambukizi hayo, si kila aliyepata VVU kupitia ngono aliingia kwenye tendo hilo kwa hiari yake. Badala yake, imegundulika kuwa kuongezeka kwa matukio ya udhalilishaji wa kingono kunachangia ongezeko la maambukizi mapya ya virusi vya ugonjwa huo, huku kukiwa na takwimu za kutisha. Ungana nami Celina Mwakabwale katika makala haya ya afya yako, ambapo katika siku ya leo nitakuwa na mtaalamu kuangazia matibabu ya kinga kwa mtu ambaye amedhalilishwa kingono na mtu ambaye hajui hali yake ya kiafya, au kwa bahati mbaya pengine ametumia kifaa ambacho kinaweza kusababisha maambukizi kutoka kwa mtu ambaye anaishi na maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa ukimwi. Karibu tuwe sote.
Goodbye, Norma Jean. No, I never knew you at all. You had the grace.
Nchini Tanzania kwa mfano, takwimu za kitaifa za makosa ya unyanyasaji wa kijinsia za mwaka 2012 zinaonyesha wanawake 5745 walibakwa na wanaume 691 walilawitiwa. Nchini Kenya mwaka 2015 watu zaidi ya 2000 walidhalilishwa kingono katika mji mkuu wa nchi hiyo pekee, waathirika wengi wakiwa ni wanawake. Na huko Afrika ya Kusini, utafiti umegundua kuwa katika kila wanaume wanne, mwanamume mmoja ameshawahi kufanya udhalilishaji ikiwemo ubakaji.
Nilikuwa na mtoto wa miaka 4 akaribiwa na babake mdogo, alafu ikawa sijui kabisa, nikashughulika naye baada ya miezi 3 akakufa.
Watu wengi kama ilivyo kwa mama huyu ambaye mtoto wake alibakwa na hatimaye kupoteza maisha, hawafahamu jinsi ya kupata msaada ikiwa atadhalilishwa na mtu ambaye hajui hali yake ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mama huyu anasema hakufahamu kama anaweza kupata msaada wa kitabibu kwa ajili ya kumkinga.